Akaona isiwe tabu, ameamua kujiandalia makazi yake ya milele kwa kujenga kaburi lake mwenyewe pamoja na wapendwa wake, likiwa na thamani ya mamilioni ya shilingi.
Lakini nitaziunda zenyewe mwenyewe, zitakuwa za chuma, mashiti ambayo yatakuwa manene, nitazitengeneza, zitakuwa zitafungwa kufungwa, zitakuwa hewani, ambazo sehemu nyingine zitatumia vimota, ukibonya tu itajifungua, ukibonya itajifunga.
Kwa hivyo miili itakuwa ya aina gani?
Itakuwa imekaushwa. Lazima miili yangu lazima ikaushwe, wake zangu hata mwenyewe lazima nikaushwe. Kama wenzangu watakuwa wamesema kuzikwa kawaida sawa sawa, lakini mimi lazima nikaushwe. Na kama itakuwa imeshindikana kupata sindano ile ya kukausha, basi hata hivyo itakuwa ni nitaandaa baloni hapa la kunikaushia. Baloni nitalijenga mwenyewe, ambalo joto la kuni tu huko litatoka mbali, litakuja kunikausha huko nilikowekwa.
Ni jambo geni sana katika utamaduni wetu, lakini imekuwaje akaamua kujenga kaburi lake mwenyewe tofauti na imani za Kiafrika?
Swala hili kwa Tanzania onekana kama liko kiutalii, kama liko kiutalii. Sasa wanakuja na shangaa sana, kwa sababu watu wa BBC walirusha nchi nzima. Kwa hiyo nafikiri wakitoka huko wanaangalia kwenye YouTube nini, wanaangalia wanaona mambo haya.
Naam, ama hakika ulimwengu unasonga kwa kasi kubwa. Thamani ya ujenzi wa kaburi kama hili unatosha kujenga nyumba ya kuishi familia katika eneo la Uswahilini, Dar es Salaam. Mbali na thamani kubwa ikiendana na sanaa na ubunifu wa hali ya juu katika ujenzi wa makaburi. Lakini tumefikia hatua ya walio hai kuanza kujiandalia makazi yao ya milele wangali hai. Vipi nawe, umeshajiandalia makazi yako ya milele ama uko tayari kuji